What's up, my people? It's another fresh Friday kwenye Refresh Wasafi TV. And stepping on leo tupo na mtangazaji nguli kutoka shirika la habari BBC Swahili Uingereza, maarufu kama Zuhura Yunus, na huyu ni superwoman ambaye Tanzania tunajivunia. Kwanza kabisa tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi huu hapa wa tatu, inakuwa ni siku ya Jumapili, na ukizingatia huu ni mwezi wetu sisi wanawake, unadhani Zuhura ni kitu gani kinakupa nguvu wewe kusimama na kujivunia kuwa mwanamke?
Nadhani kujiamini tu na kuamua kwamba nataka kufanya jambo fulani. Nikishaamua na kuwa nakifanya kwa moyo mmoja na kwa jitihada, kwa sababu lazima una jitihada sana na ujiamini. Kuna changamoto zake, lakini ukishaamua kwamba hichi ndicho ninachokitaka, basi unafanya hilo jambo bila wasiwasi.
Na unahisi kadri tunavyoendelea kila siku kuhamasisha siku ya mwanamke duniani, unahisi inaleta chachu mwanamke kujiamini na kuendelea kupambana?
Nadhani zinaleta kwa sababu katika miaka karibuni siku hizo za wanawake, wanawake wengi wanaungana, na unapokutana nao unagundua kwamba kuna wanawake wengi wanafanya mambo makubwa ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Kwa hiyo ile peke yake, na sio kwamba wanawake tu wanaonana na wanawake, lakini hata wanaume wanakuwepo, sio? Kwa hiyo unajua mwanamke fulani ana hili, ana kipaji hichi, ana kipaji hichi. Kwa hiyo mimi nadhani inasaidia sana, na ni wakati ambao hata wakubadilishana mawasiliano vile vile. Kwa hiyo kama hata jambo wewe unaweza kuona unajua mambo mengi sana, lakini hapana, kuna watu ambao wengi wanafanya mambo makubwa kwa sababu tu hawajapata kujulikana, hawafahamiki, unadhani hawapo, lakini wapo.
Na hili neno usawa kwa wote, kwa upande wako wewe unaweza ukaitafsiri vipi?
Nadhani labda tu watu kwamba hawaelewi. Mtu anaposema sawa kwa wote ni kwamba anachopata jinsia hii na huyu ana haki hiyo hiyo. Hakuna ugomvi, lakini najua kuna baadhi wanajaribu kuiweka iwe kama kitu kibaya. Lakini kwa mfano kama wewe una kiu na mimi nina kiu, sio? Hiyo ni haki yangu. Kama mimi nina haki ya kupata umeme katika nyumba, basi na mtoto wa kike kama ana haki hiyo na mtoto wa kiume anayo. Kama mtoto wa kiume anasoma na mtoto wa kike anasoma. Ambacho nadhani ambacho hawaelewi ni kwamba labda tuseme mtoto wa kike asiwe mtangazaji. Kwa nini asiwe? Kwa nini awe mtoto wa kiume tuna kama linawezekana? Almuradi tu hulazimishwi, ni kwa mapenzi yako mwenyewe na unajiona una uwezo na kweli ukalifanya na likawezekana, basi haki sote tuwe na haki sawa. Ukiangalia historia kweli kulikuwa na mtihani hasa katika mila zetu za Kiafrika, manake na wala sio Afrika peke yake, hata nje. Kwa mfano mimi ninapofanyia kazi, shirika la habari ninalofanyia kazi, mpaka leo hii mwanamume na mwanamke analipwa tofauti mshahara na wakati unafanya kazi moja. Kwa hiyo kuna kila sababu ya bado kupambana na swala hili. Sasa sikwambia Afrika kulikuwa na mila chungu nzima ambazo zinakandamiza mwanamke. Kwa hiyo lazima lipigiwe kelele. Hata hapa leo tulipofikia hapa ni kelele za wanaharakati zimesaidia sana tukaweza kufikia hapa. Kwa hiyo bado safari ni ndefu.
Na ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Wasafi Media kwa kufanya jambo kama hili, kampeni kama hii ya Superwoman? Pia ungependa kuambia nini wanawake kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani?
Mimi nadhani wamekuja na wazo zuri sana. Na kama unavyoona tulikuwepo hapo studio, nikasikia vile vile wanajaribu kuhamasisha hata wanawake kuja na wazo fulani labda la kibiashara na kuwasaidia. 50,000 kila mmoja. Unaweza kuiona ni ndogo sana, lakini kuna mtu anahangaika hata 5,000 hapati. Kwa hiyo nimependa kwamba hupewi bure. Hilo ndio jambo ambalo na nadhani wanawake hawataki kwamba wapewe bure, lakini njoo na wazo, ukishinda ndio utapata. Kwa hiyo inakuhamasisha, inakufanya sio kwamba wewe wakugaiwa tu, lakini unafikiri. Kwa hiyo unapata mawili, unapata unafikiri. Kwa hiyo ina maana utafanya utafiti, utawauliza wenzako, utazungumza na watu ambao wanafanya biashara, kwa hiyo utapata. Kwa hiyo kama ukishinda ina maana umefanya utafiti, hata kama hujaipata hiyo, lakini angalau ulianza kuona dunia katika upeo mwingine kwamba ala, kumbe ninaweza kuzungumza na watu, kumbe ninaweza kufanya biashara hii hata kama sijapata kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani ni wazo zuri sana kuwahamasisha wanawake, na hili jambo la kampeni hili nadhani linalofanywa na Wasafi TV ni nzuri sana.
Refresh.